Nilitoa mfano kijana ambaye niliandika kipimo chake namba 3. Kijana huyu tumekaa naye muda mrefu zaidi ya mwaka, na watu wote hata anayekuja nao wao yeye wakinywa dawa wote wao wanapona, yeye haponi, kwa maana ule mstari hauondoki, wote unaondoka. Na siku moja niliumia zaidi, kaja na mwenzake kuanzia saa 8 tumepata negative, haijapotea negative, yeye mpaka saa 12 bado ni positive. Bahati nzuri ananisikiliza, nikamwambia bwana, sasa hebu kaangalie vitu viwili, nenda kaangalie viral load, lakini tafadhali kama una hela mimi nitakupa, pima hospitali tofauti tofauti mbili uniletee majibu. Lakini moja kati ya hizo hospitali iwe hospitali ya serikali. Akanambia, dokta, kwa hili mimi sitaki wewe unichangie, mimi nitakwenda kupima na risiti nitakuletea. Akafanya hivyo, akaniletea na risiti. Hospitali moja ambayo jina lake tunalihifadhi akapata virus 800,000, risiti na kila kitu. Hospitali nyingine ya serikali akapata virus 30,000 na nyingine akapata 91,000. Akaniletea zile karatasi zote ninazo mpaka leo. Ndipo nilipomshauri na hatimaye juzi kanitumia kipimo ambacho jana nafikiri sio juzi, kaniambia Msigwa, nimekuwa negative, ambao nimefarijika katika watu ambao walikuwa walionifuata, labda wengine hawajanifuata. Walionifuata wakasema T.R Msigwa sijafanikiwa. Yeye nilimuunga mkono sana, walikuwa watatu, lakini yeye halikuwa hanipigii, unigongea mlango tu, anakuja ananieleza na ninampa ushauri, na hatimaye katika watu watatu nimebakiza wawili, lakini wawili nimewapa ushauri ambao nitampa ushauri mwingine. Nimemwambia kama utatumia limao ukiwa na HIV njoo, mimi nitakupa hela kwa hesabu zile ambazo nilizompangia. Kwa hiyo nina watu wawili tu, kama ataongezeka mwingine nitafarijika zaidi, na kama yupo mwingine nitashukuru zaidi kama atanitafuta aidha kwa simu au kwa kunifata, kwa sababu mimi niko Magomeni Mapipa, ndio sehemu ambayo nipo. Kwa hiyo ni rahisi mtu kunifata na hakuna kipingamizi chochote cha kuniona. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaja ukaniona. Nukta yangu hii, nimezungumza maneno mengi, huenda usielewe ninachotaka kuzungumza ni nini. Nachotaka kuzungumza nukta yangu ya pili au kuifafanua nukta yangu ya pili ni mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, usitosheke na hospitali moja, pima hospitali mbili. Lakini jambo la pili katika vipimo,